Wa minhu ma yu'athiru fil qulubi wal abdan, na upo katika uchawi ambao huathiri nyoyo, ikawa mtu kutokamana katika kuchukia akapenda, au aliyependa akachukia, au katika kiwiliwili mtu ana afya yake, mara ghafla amekuwa mgonjwa, maradhi hayajulikani sababu yake, aweza zunguka hospitali zote lakini hapati shifa. Na hapa ndiyo hukorogeka wale madaktari wetu. Na kuna madaktari manake ukiwaambia jambo kama hilo kwamba haiwezekani, niambie huyu ana maradhi gani, apima vipimo, apima vipimo, apima mpaka achoka, hajulikani. Aje mtu amsomee Qur'an, pale pale idhihiri kuwa huyu bwana amefanya nini, amefanywa sihir. Haijulikani sababu ya maradhi nini, kumbe ni sihir. Fayumridu wa yaqtulu wa yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, uchawi waweza kuwa sababu ya mtu kuwa na maradhi, kadhalika kumuua haswa, kafanyiwa sihr mpaka kauawa mtu. Wayufarriqu baina almar'i wa zawjihi, na kuna sihir ya kufarikisha baina ya mtu na mkewe, ikawa ndani ya nyumba wachukiana kweli kweli, kumbe sababu amefanywa nini? Sihr. Lakini nitawapa siri moja ikhwa, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema iqra'u surat al-Baqara. Wallahi, katika nyumba ambayo husomwa mara kwa mara suratul Baqara, haya yote hayafanyi kazi. Mchawi atafanya bidii anayoweza kufanya, afanye kila aina ya mazingaumbwe kama wanaoita, hakuna kitu kitafaulu. Tu jaribu kwa kadri ya vile unavyoweza, isipite kipindi kirefu ndani ya nyumba umesoma suratul Baqara. Lakini tizama majumba yetu sisi. Mtume sema fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra. Kwa suratul Baqara hii kuiwacha ni majuto. Haya maneno ya Mtume sallam. Na kuichukua bimaana kuisoma suratul Baqara, ukaitadabbar suratul Baqara na ukaifuata maamrisho yake na ukaisoma ndani ya nyumba yako ni baraka. Na wewe jaribu soma suratul Baqara ndani ya nyumba yako uone ile baraka. Wallahi mkewe atabadilika, watoto watabadilika mpaka tabia zao, na kutakuwa na kheri na baraka ndani ya nyumba. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu wamejisahau wakaliwacha. Wengi katika watu suratul Baqara itasoma Ramadhani mpaka Ramadhani na miezi mingine na siku nyingine, ukoje hapo ndani ya nyumba yako? Na mangapi na mangapi yaliyoko katika majumba watu wakasoma suratul Baqara ikawa ni sababu ya kuyaondoa. Na haya ni mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tastati'uhu albatala ay sahara. Suratul Baqara hawaiwezi wachawi. Soma suratul Baqara. Hata wewe ambaye umeathirika, pengine umepatwa mtihani wa sihr, mtu amekufanyia sihr, soma kwa wingi suratul Baqara uone namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyoondoa janga hili biidhnihi alkarim. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukisoma suratul Baqara mara kwa mara utakuta mambo makubwa sana yatafanyika katika mwili wako, katika nyumba yako, katika familia yako. Utaona baraka kubwa sana ndani yake kwa maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni sunna. Mtume sallallahu anatufundisha, subirini, mwambie wewe sasa hii fanya hii dhikri ganjul arshi kila siku hii usiku usiku. Utamwona mtu ameshika kile kitabu asoma, na haya amefundishwa na Mtume sallallahu akayawacha. Sasa badala ya kuwafukuza wale mashetani ndio wajaa ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu ya bid'a, uzushi katika dini, ukawacha sunna. Tushikilie suratul Baqara kisawasawa ndani ya majumba yetu, kwa uwezo wa Allah tutaiona baraka yake biidhnillahi ta'ala. Na si kwa kuwasha kaseti. Najua mtu anasema, je, kuwasha CD? Pengine yule mwenye kuwa wewe unayewasha CD yake ashakufa zamani.
Kwa ile sawa kusikiliza Qur'an, lakini sio eti waona ukiiwasha Suratul Baqara kwa kuwasha kaseti ama CD ama audio Suratul Baqara yafanya kazi hiyo, la, mpaka uisome kwa nia. Sasa pale hakuna nia. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uisome Suratul Baqara ndani ya nyumba yako. Lakini sijui kusoma, si ujifundishe? Mbona gazeti wajua kusoma? Kwa haya matatizo mengi yapatikana kwa watu kuacha mafunzo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam.